Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nikusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni mimi ndugu yako Adam Komba kutoka EAGT mji wa makimbilio kwa Pastor na Bishop Anthony Michael Asenga, ndo baba yangu wa kiroho. Kwa ufupi leo ningependa nikushirikishe aina tano za malaika ambao wamejitokeza kwenye Biblia na majina yao na kazi zao. Alafu je, sisi tunaweza kuwaagiza malaika au kuwaamuru malaika watutumikie kwenye mambo mbalimbali? Sasa kuna aina tano za malaika. Malaika wa kwanza ambaye yupo kwenye Biblia anajulikana kama Mikaeli. Malaika Mikaeli ni nani? Malaika Mikaeli huyu anaitwa malaika mkuu wa Mungu au malaika mkuu asimamaye mbele za Mungu. Na ukitaka kujua hilo utasoma Danieli sura ya 10, utaisoma ile yote, utaona namna ambavyo Mikaeli anatambulishwa kwenye iko kitabu cha Danieli kama malaika mkuu asimamaye mbele za Mungu. Lakini pia malaika Mikaeli anajulikana kama malaika wa vita, yeye anatupigania vita. Ukisoma pia Yuda sura ya 1 mstari wa 9 inamueleza vizuri malaika Mikaeli kazi zake na namna ambavyo anatumika mbele za Mungu. Lakini malaika mwingine kwenye Biblia anajulikana kama malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli huyu ni malaika mpeleka taarifa. Ukisoma kwenye Biblia maeneo mengi ambapo wanadamu walikuwa wanapelekewa taarifa, malaika aliyokuwa anatumika hapo ni malaika Gabrieli. Ukisoma kwa habari za Mariamu kabla hajapata ujauzito, malaika alienda kumpelekea habari ni malaika Gabriel. Ukisoma habari za Elizabeti kabla hajapata ujauzito, malaika aliyompelekea habari ni malaika Gabriel. Na sehemu nyingi utasikia kwamba Gabriel huyu pia ni malaika anayesimama mbele za Mungu. Akiwa anajitambulisha utakuta anasema yeye ni malaika asimamaye mbele za Mungu. Kwa wakati wako na kwa muda wako unaweza pia ukasoma kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 21, utaona sifa za huyo malaika Gabriel. Lakini Luka 1:19 inamuelezea vizuri malaika wa Mungu Gabriel. Lakini kuna malaika mwingine kwenye Biblia wanajulikana kama kerubi. Kerubi. Ukisoma kwenye Biblia tunaibaga maserafi, makerubi. Kerubi ni malaika gani? Kerubi ni malaika wanaotumika kufanya hukumu ya Mungu. Sehemu zote ambazo Mungu alihukumu watu, alienda kupiga, alienda kuharibu. Kwa mfano tunaona kwenye wana wa Israeli wakiwa wanatetewa kule Misri, yule malaika alienda kuua uzao wa kwanza wa Wamisri wote, wale walikuwa ni kerubi, ni malaika wanaotumika kufanya hukumu. Lakini pia kwenye habari ya dhambi ya Daudi tunaona kwamba Daudi alifanya dhambi ya kuhesabu watu sensa bila kuambiwa na Mungu, na mwisho wa siku nchi ilipigwa na tauni mpaka tu Daudi alipoenda kutengeneza madhabahu kwenye shamba la Arauna Myebusi na nchi ikapona. Malaika wale wanaofanya hukumu wanaitwa makerubi. Lakini ukisoma sehemu nyingi, hasa kwenye kitabu kama cha Ezekieli kimeonesha namna ambavyo makerubi wanatumika. So kerubi pia ni malaika wa pili wa Mungu wanaotumika kufanya hukumu. Malaika watatu ambao wamejitokeza kwenye Biblia wanaitwa serafi. Serafi ni malaika gani? Serafi ni malaika wanaoifunua rehema ya Mungu, au sehemu yote Mungu anayetaka kurehemu, malaika anaowatumia wanaitwa serafi au tunaita maserafi. Kwa hiyo kwa muda wako unaweza kusoma Isaya sura ya 6 mstari wa 9. Huyu ndo alienda kumtakasa Isaya aliposema kinywa changu ni kichafu. Serafi alishuka akaenda kumtakasa. Hawa wanatumika kutakasa watu na kuonesha rehema za Mungu. Na malaika wa mwisho anaitwa Lucifer au Shetani, au kwa jina jingine wanamuita Abaddon, au kwa jina jingine Apollyon, kama inavyosema kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. So huyu ni malaika ambaye kwanza alikuwa ni malaika mtakatifu wa Mungu, lakini baadaye alimwasi Mungu kutokana na uovu wake, na kisha kiti chake kule mbinguni kikawa corrupted, na baada ya hapo akawa anatumika upande wa gizani. Kwa hiyo huyu shetani sasa hivi ni malaika anayetumika upande wa giza, anaitwa shetani. Ukisoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10 inakwambia kazi zake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. So yupo kwenye ngazi ya malaika, shetani yupo kwenye ngazi za malaika. Lakini je, swali la mwisho, sisi wanadamu tunaweza kuwaagiza malaika au kuamuru malaika watusaidie? Kwa sababu Biblia inasema malaika ni watumishi wetu. Jibu ni no, hatuwezi kuwaamuru au kuagiza watutumikie, kwa sababu wao wana nguvu kuliko sisi, wana cheo na nafasi ya juu kuliko sisi wanadamu. Kwa msingi huo, tukitaka kuagiza au kutaka watutumikie, sisi tunamwomba Mungu wa mbinguni. Mungu ndo anaagiza malaika. Hakuna sehemu kwenye Biblia mwanadamu aliagiza malaika, bali walimwomba Mungu na Mungu akaagiza malaika wake. Yesu anasema hivi, je, siwezi kumwomba Baba wa mbinguni awaagize malaika 12 Waje wanisaidie. So unakuta hata Yesu alivyovaa mwili alikuwa akitaka kuomba msaada wa malaika, anamwomba Baba wa mbinguni amsaidie, kwa sababu wanadamu wa malaika wametuzidi nguvu na uwezo na nafasi mbele za Mungu. Lakini sisi tutakapotukuzwa tutakuwa tuko juu ya malaika, yaani tukishauvua huu mwili siku ile ya hukumu, sisi tutakuwa tuko juu zaidi ya malaika, lakini kwa sasa malaika wako juu yetu. Hata Yesu alivyouvaa mwili, yeye na malaika alionekana malaika wako juu yake. Maandiko anasema alifanyika mdogo punde kuzidi malaika. So hayo ndo mambo ambayo ningependa tushare na wewe ili ujue na ujue nafasi za malaika na nafasi zetu sisi wanadamu ni zipi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.